Mwana Has_Billion, leo wacha tuiweke hivi ili iwe rahisi kwa ajili yako na wewe pia ambaye ndo mara yako ya kwanza kutune in na kutazama zile update ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye video ya Fine. DiamondPlatnumz akiwa ameachia video ya Fine, F I N E, Fine, yani poa, sawa, fresh, okay. Akiwa ameiachia ikiwa ni ndani ya siku moja, video imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 1. Najua probably alikuwa ana mpango wa kuhakikisha kwamba analiona hilo linatokea, lakini uhakika wa 100% kwamba litatokea ilikuwa ni kitu ambacho tunakiita kama ndoto kwa kawaida yake. Sasa Diamond akiwa ametimiza miongoni mwa malengo ambayo huenda alikuwa ameyaweka ya kwamba nitakuja nitaachia video ndani ya 4IP itimize watazamaji zaidi ya milioni 1, halafu baadaye nijipange kuweza kuhakikisha kwamba ninaweka project zingine pia, maybe itakuwa tayari imetimizwa. Ifuatayo ni rekodi fupi tu ambayo ningetamani uweze kutambua mwana Has_Billion yule ambao amekuwa ukitune in na kufuatilia yale ambayo amekuwa akiendelea, especially haya ya wasanii ambao wewe umekuwa ukiwapenda zaidi, kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambayo iko chini ya CEO DiamondPlatnumz, nazungumzia WCB Wasafi. Wameweza kutoa takwimu ya kile ambacho kimejitokeza, namna ambavyo mapokezi yalikuwa, namna ambavyo wao wenyewe pia wanashangazwa na mapokezi ya wananchi kwenye video ya Fine. Mpaka leo hii wanasimama na kusema yes, the video has made it. Kwa kutumia akaunti yao ile ya mtandao wa Instagram, mara baada ya video kutoka waliweza kuposti picha ambayo ilikuwa inaonyesha mapokezi yalivyokuwa ni makubwa zaidi. Ndani ya posti yao inaonekana ya kwamba video hii ya Fine Official Music Video ilipata watazamaji wapatao zaidi ya 101,000 ndani ya dakika 53 tu. Lakini pia baadaye ikawa imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wengine kwa namna ambavyo ilikuwa inafuatiliwa zaidi. Ndani ya masaa matatu ikafanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya 207,000. Mambo yalikuwa hivyo yakaenda, ndani ya masaa 4 wakawa na watazamaji zaidi ya 317,000. Lakini baadaye ilizidi kusogea zaidi, ndani ya masaa 5 ikashika nafasi ya kwanza on trending, na ndani ya hayo masaa 5 ikashika watazamaji zaidi ya 400,000. Ilikuwa pia ni moja kati ya rekodi ambayo huenda ilikuwa haijawahi kuandikwa kwa mwaka 2022, especially kutoka kwenye kiwanda cha mziki kupitia WCB. Ndani ya masaa 7, achana na manne, ilifanikiwa kuweza kuwa na watazamaji zaidi ya 541,000 wakati imeshika nafasi ya kwanza on trending. Lakini pia unaambiwa ndani ya masaa 12 ikawa imefanikiwa kuweza kushika nafasi pia ya kwanza. Hii ni kwenye upande wa trending tab ya Tanzania ikiwa na watazamaji zaidi ya 800,000. Diamond amezidi kupagawa zaidi na kile ambacho tunakiita the mission was accomplished mara baada ya video kuingia nafasi ya kwanza on trending na video kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 1, na ilikuwa ni ndani ya masaa patao 15, ambapo hapa sasa Mwana Has_Billion walikuwa na like zaidi ya 51,000 na comment zaidi ya 7,600. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mambo yalikuwa. Ndani ya masaa 22 wakashika nafasi ya 29 on trending nchini Canada. Ilikuwa ni noma Canada, sio Tanzania. Lakini pia ndani ya masaa 22 wakashika nafasi ya 14 on trending United Kingdom. Hii ni noma zaidi. Na baadaye rekodi zikaandikwa mpaka kufikia muda huu tunavyoongea wanashika nafasi ya kwanza on trending nchini Kenya wakiwa na watazamaji 1,400,000. Diamond anaachaje kupagawa na ukubwa huu? Mimi naomba nikuache na Steve Nyerere na vituko vyake.
Ambayo katika lile tamasha tumekubaliana kwamba taarabu na dance watafanya pale.
Mwisho wa kiingilio bia.
Tunatoa ile kauli mbiu kiingilio bia. Nalifanya mimi pamoja na ndugu zangu washiriki.
Mwisho wa kusema kiingilio.
Tunasema mwisho wa kiingilio bia. Nalifanya mimi. Na bendi zote zitalipwa. Mtawaachia shirikisho, jamani, mzigo huu hapa, lipeni watu wa mabendi tufanye. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba bado nipo katika maisha yao. Sitaki kutoka kwenye maisha yao kwa sababu mimi sijui kesho yangu.
Nimejiuzulu kwa sababu nahitaji hizi kelele, sioni kama zinatija kwa taifa, hazina afya kwa taifa letu.
Sina afya.
Taifa letu lina mambo ya msingi makubwa katika kumsapoti Mheshimiwa Rais.
Makubwa katika kumsupport rais.
Tuna mambo ya msingi mno. Bado tuna afya ya mama na mtoto, bado tunataka kufanya sijui Stiegler's Gate, bado tunataka kufufua umeme wetu, bado tunataka kufanya sensa, bado tunataka kufanya elimu, madawati kila shule, kila mkoa. Bado tena tuanze kugombaniana na usemaji, cheo ambacho hata mshahara wake kwenye NMB siuoni. Ya nini? Ya nini mie? Ya nini mie? Ya nini? Nimeachia. Ndugu zangu, sina mengi. Kaka zangu, najua na kuona mzee Yusuf kakaangu, mimi na wewe ni ndugu. Wewe utabaki kuwa kaka, wewe sio rafiki. Wewe ni kaka. Na baba zangu huku nyuma, kina Mdoe, kina Dodo, na baba zangu, mzee katulea sisi. Bado tubaki kwa ajili ya maslahi ya taifa letu.
Sio
Sio mtu. Sitaki nikakaa sehemu kasema huyu alishatugawanyisha kwenye shirikisho. Sitaki. Njia. Na wapo watakaosema watatoka, tuliwaambia atang'oka. Tuliwaambia si ndio sisi, wakataka trending hii. Niwaambie tu, nafasi hiyo hamna. Mimi niko mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, mimi mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao. Na sasa hivi na juzi tumefanya tamasha kubwa pale la ndugu zetu walemavu.
Na bado leaders.
Na bado naenda kufanya tamasha lingine la Dance Leaders kubwa ambalo wanamuziki wote wa dance watakuwa pale Leaders baada ya mwezi mtukufu. Kwa hiyo ni bado nipo party ambayo katika lile tamasha tumekubaliana kwamba taarabu na dance watafanya pale.
Mwisho wa kiingilio bia.
Tunatoa ile kauli mbiu kiingilio bia, nalifanya mimi pamoja na ndugu zangu wa shirikisho.
Mwisho wa kusema kiingilio.
Tunasema mwisho wa kiingilio bia. Nalifanya mimi. Na bendi zote zitalipwa. Mtawaachia shirikisho, jamani, mzigo huu hapa, lipeni watu wa mabendi tufanye. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba bado nipo katika maisha yao. Sitaki kutoka kwenye maisha yao kwa sababu mimi sijui kesho yangu. Nimejiuzulu kwa sababu nahitaji hizi kelele, sioni kama zinatija kwa taifa.
Sina afya.
Hazina afya kwa taifa letu. Taifa letu lina mambo ya msingi makubwa katika kumsapoti Mheshimiwa Rais.
Makubwa katika kumsupport rais.
Tuna mambo ya msingi mno. Bado tuna afya ya mama na mtoto. Bado tunataka kufanya sijui Stiegler's Gate. Bado tunataka kufufua umeme wetu. Bado tunataka kufanya sensa.
Usisahau kusubscribe, kulike na